Wewe nifungulie mic hiyo. Sawa kwa sababu kwanza. Nifungulie mic.
Brother rudi nyuma, brother rudi nyuma mkono.
Fungua hiyo nani?
Ah, rudi na mkate.
Nifungulie hiyo mic.
Hii hapa. Pole. Naona uko kaka.
Nimpe?
Salama, hali yako? Asante, asante. Hali yako vipi? Salama. Bwana hoja bwana. Hali yako? Naam. Hali yako? Okay, vizuri.
Kwa sababu hapa pembeni.
Pembeni.
Barabarani. Wakili Msomi.
Weke viwe ya huko huko ndo
Huko huko.
Weka vifaa kule.
Labda Mheshimiwa Mwenyekiti tusaidie kufahamu sasa labda ni nini kiliendelea kituo cha polisi baada ya kukamata.
Mimi tulienda kijiji cha kinaitwaje kile kijiji?
Kwa Mgwe.
Kwa Mgwe. Kwa madhumuni tumeelezwa katika viongozi wetu wa wilaya wamepata barua kwamba tusifanye ufunguzi wa matawi, lakini tunaweza kufanya vikao vya ndani. Kwa hiyo tukaenda kwa Mgwe pale, tukaenda katika eneo ambalo wenzetu wameliandaa. Ni eneo ambalo lina miti mingi, lakini imekuwa kwamba ile miti imezunguka na wameweka milango miwili na katikati pale wamesafisha na pamekuwa kama kile kijumba hivi. Kwa hiyo tukawa tumeingia pale kwa madhumuni ya kufanya kikao cha ndani. Tulipoanza kufanya kikao cha ndani, polisi walikuja pale, wakatoa amri ya kutawanya watu. Wametawanya watu, wamekuja yani polisi karibuni kama 10, 12 hivi na mabunduki. Watu wakatawanyika. Sasa sisi tulikuwa tumekaa pale kwenye meza, tunajaribu kutafakari sasa, watu wameshatawanywa, inakuwa tunafanya nini sasa hapa? Baadaye nikapewa amri ya kuwa kwamba nimekamatwa niwafuate polisi. Nilikuwa peke yangu ndo nimekamatwa. Nikaenda na polisi. Nilipozungumza pale nikasema mimi nazungumza na OCCID nadhani yule kwamba nina gari yangu hapa, niko tayari kuja kituoni nije na gari yangu. Akasema hapana, itabidi uingie kwenye karandinga. Kwa hiyo nikaingia kwenye karandinga. Tulikuwa na askari kama 10 hivi nadhani ndani ya karandinga hivyo, wana machine gun, wameondoka spidi kali, kama vile wamekamata jambazi lina hatari ya kuweza kutoroka. Tena unafahamu barabara hii ya kwenda Moshi, Arusha ina magari mengi. Kwa hiyo unajikuta kwamba gari inakwenda spidi kweli kweli, mpiga king'ola magari yanakaa pembeni. Kwamba ni kitu ambacho mnaweza mkapata ajali isiyokuwa na sababu. Kwa hiyo nimekuja hapa mpaka nilipofika kwenye kituo, wakataka kunihoji, sijui kama kunihoji alafu kuniweka ndani. Nikasema kwamba mimi siwezi kuhojiwa mpaka mwanasheria wangu awe amekuja. Nikampigia simu mwanasheria akanieleza ameshapata habari, yuko Muheza, anakuja Handeni. Amefika hapa mwanasheria, tumezungumza naye, amezungumza na polisi. Baadaye polisi wametufahamisha kwamba basi shughuli hii mnaweza mkaendelea na shughuli zenu, lakini mikutano ya ndani iendelee kuwa mikutano ya ndani, kwamba pana zoezi la kuandikishwa watu kuwa wapiga kura, ndio maana wamezuia kupandisha bendera. Lakini kupandisha bendera ni jambo la dakika 3, 4, 5. Haliwezi likazuia watu kwenda kujiandikisha kwenye daftari la kudumu la wapiga kura. Kwa hiyo unajikuta kwamba hapa pamekuwa na harassment kubwa sana ya jeshi la polisi. Na hapa ndio mara ya kwanza, pamoja na kwamba Tanga yote inaandikisha.
Wapiga kura, lakini hapa mara ya kwanza Handeni ndio tumezuiwa hata kuzindua matawi na kupandisha bendera. Lakini baada ya mwanasheria kuja hapa wamezungumza, wameona watumie busara, watuachie tuendelee na shughuli zetu.
Na hii imewakwamisha kwa namna gani labda?
Imetukwamisha sana, maana yake ilikuwa hivi sasa hii ni saa 8 na tulikuwa tumeanza shughuli saa 4 na palikuwa na vituo 7. Kwa hiyo hivi sasa hatujui hata ni vituo vingapi ambavyo tunaweza kuvifanya, na imekuwa ni bahati tu kwamba tungekuwa mpaka hivi sasa huenda tungekuwa kituoni. Wengine mimi ndio nilokamatwa, lakini wengine walikuja kunifuata pamoja na Mheshimiwa Sonia mbunge. Walipofika hapa kunifuata na wao wakakamatwa, wenzangu mpaka wakavuliwa hata na viatu. Mimi nilipata tu adha, unafahamu ile kwenye karandinga, speed mnakwenda upepo unakuwa ni mkali kweli. Kwa hiyo wao walikuwa wanataka tu kunionyesha kwamba yeyote anaweza akakamatwa akashughulikiwa. Lakini sisi mambo ya karandinga tumesha yazoea. Na ndio maana tunafanya mazoezi ya viungo kwamba wakati wowote likitokea uwe imara kuweza kuingia kwenye karandinga yoyote. Lakini kwa kweli muda tumepoteza, shughuli zetu hazikuweza kufanikiwa kama tulivyopanga, na vile vile tuna shughuli Dar es Salaam kesho, kumbukizi ya Januari 2001. Na mimi nilikuwa mwezi wa Januari umekuwa ni mwezi wa balaa kidogo. 2001 Januari 25 nilikamatwa, nikapigwa, nikavunjwa mkono. 2015 Januari 27 tulikamatwa, nikawekwa kwenye karandinga, kupelekwa Central polisi. Wengine walipigwa na wheel spanner. Na leo 2020 Januari 26 nimekuja kukamatiwa Handeni kwa watani zangu Wazigua. Sasa sijui kama vile hamjafanya mazindiko mpaka chifu wenu mnamkamata hapa kwamba labda twende wapi Kwedukwazu ama wapi ambako kwa Msisi, inatubidi tupite kwa Msisi kidogo, tufanye shughuli waliotukamata waweze kuiona namba. Asante sana. Na nawashukuru kwa kuweza kuweka uzio huu. Mna historia ndefu watani zangu Wazigua, na waomba msiwe waoga, na waomba msikate tamaa. Sisi wengine wakati tunapopigania uhuru wa nchi hii, tunapopata uhuru wa nchi hii mwaka 1961,
Wananchi mtawanyike hapa, hakuna kikao cha ndani. Hichi sio kikao cha ndani. Huu ni mkutano wa hadhara. Natoa onyo, mtawanyike, la sivyo tutatumia nguvu. Mheshimiwa Masudi,
kila mtu apande gari lake. Kila mtu apande gari lake. Sikiliza, kila mtu apande gari lake. Kingwere. Wewe huwezi kutupangia na polisi, eh? Nyie
Lete gari. Lete gari. Sio tatizo. Lete gari. Lete gari. Leteni gari Chilide. Leteni gari hizo. Lete gari. Leteni gari.
Nadhani ana kipaji uandishi yake fani, kaomba utangazaji TV na redioni, kukosa hakutaraji mipango yake manani. Peneni hapana njia, walisema wa zamani.